Asante sana Mr. Speaker. Ni jambo la aibu sana ujiite.
Haya, order, order member. Na ndio mi upenda mtu ukikuja, tulia kwanza, usikize venye watu wanaongea. Ukijicompose, unaelewa venye utaargue. Sawa? So Nuru, kama ume
Mr. Speaker, asante sana. And Mr. Speaker, hawa watu wa two term lazima wakuwe watu very wise. Tutawapeleka shule kwa sababu every interview wanaangusha government. Huyu mtu anajiita engineer ndiye alikuwa kwa Obinna akasema, oh, affordable house ni 6,000. Wakipiga total ya pesa ya mwaka haiingiani na ile 6,000 yake. Saa hii anaulizwa swali ya wasomi, mimi sijasoma. Hata ile swali ameulizwa, mimi ukiniuliza nitajibu. Yaani unajiita engineer na una education ya kutosha. Hiyo mambo ya engineer null and void. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi kama watu wa one term tuko na agenda, na agenda yetu, kwa sababu Ruto wakati alikuwa na campaign, yeye alikuwa anasimama juu ya gari anasema tu bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Sasa saa hii pia slogan yetu ni one term, one term, one term, one term. Tukishaingia ndio sasa tupange serikali. Msituulize agenda yetu. Sisi tunajua yule mtu inafaa aende nyumbani ni William Samoei Ruto. Huyo ndio tunajua. Na Mr. Speaker, nataka niambie watu members wa two term. Engineer is a learned person. But mzazi aliuza ng'ombe akasomesha ng'ombe.
Apologize. Apologize. Lazima withdraw. Apologize.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, siwezi apologize na hajajibu ma question.
You must apologize, my friend.
Ah, you have to apologize.
Tujibu ma question ni apologize.
You
Hey, jibu ma question.
You must apologize to me.
Why cannot nini?
The way you kuuza ng'ombe awe.
Do you know the term? Do you know the term ceremonial?
I'm not apologize.
Can you apologize?
Do you know the term ceremonial?
Kama unataka ni apologize, wacha nimwachie floor. Siwezi apologize kwa ng'ombe.
You must. Haya.